Zitakuwa bayana siri.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilanu am, ilanu am, tangazo kwa watu wote ambao wanatusikiliza na wanatusikia. Hili eneo tulipo ni eneo ambalo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha kanat alhayatu baqiya, kama tutaendelea kuwa hai, basi tarehe 27, usiku wa tarehe 27 ndipo eneo litafanyika maulid au maadhimisho ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kitaifa yatafanywa mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi, makao makuu ya serikali. Huu ni uwanja wa Jamhuri Stadium, uwanja wa Jamhuri Stadium ambapo ni uwanja unatumika kwa ajili ya mashindano mbalimbali, ni mpira wa miguu, mpira wa miguu wa Halumaja. Kwa eneo hili lote siku ya tarehe 27 katika ile kuiendea maulidi ya kimkakati, basi maulidi ya kimkakati kuadhimishwa kwake mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2023 yatafanywa katika kiwanja hiki cha mpira wa miguu cha Jamhuri Stadium mkoani Dodoma. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa, kina baba, kina mama, wazee, wanawake, vikongwe, wasichana, watu wa marika yote, jinsia zote, sekta zote, sote tunakaribishwa. Eneo lipo uwanja wa kutosha, hakuna kiingilio, hakuna kadi wala hakuna faini ya aina yoyote, ni bure kabisa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tushiriki, tunaelewa faida ya kumswalia Nabii Muhammad. Asikiaye tangazo hili na aonaye tangazo hili, basi asichoke kushare, kucomment na kulike na mwingine, ili kuhakikisha kwamba faida na kheri inayotangazwa inawafikia Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man dalla ala khairin kafailihi, yeyote mwenye kumjulisha mwenzie jambo la kheri akalifanya, na yeye anapata thawabu. Na hata yule ambaye atakuwa hakulifanya lakini kamjulisha kwamba bwana kuna kheri ya kuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni rahmatan lil alamin, ni rehma yeye katumwa kwa viumbe wote. Kwa hiyo hata asipohudhuria yule anayealikwa, lakini akawa kamwalika tu, basi yeye anapata thawabu. Haya ndugu yangu Muislamu, ndio mambo ya kushare, kusubscribe, kucomment na kulike, unapata thawabu mkono kwa mkono hadi peponi. Na maulidi hii itafanyika baada salati al-maghribi, baada ya swala ya magharibi tarehe 27. Nikizungumzia baada ya swala ya magharibi, pengine hawaelewi wengine magharibi ni nini. Ni saa 1 jioni. Saa 1 jioni watu watapokea zafa, ikipokewa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali. Tunawaomba watu wote wa mitaa viunga vya Dodoma waweze kuhudhuria na kushare wote na kuambiana na kualikana, tufike kwa pamoja tena bila kuchelewa kuwahi. Asante.
Zitakuwa bayana siri.
Haya ndugu zangu wapenzi watizamaji na wasikilizaji, tupo katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete, ukumbi mkubwa Tanzania, ukumbi mkubwa Afrika Mashariki, ukumbi wa kufanyia vikao vikubwa, ukumbi unaomilikiwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Dodoma. Ukumbi huu unachukua watu zaidi ya 3,000. Ukumbi huu ndio ukumbi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia katika tarehe ile 28, tarehe ya mapumziko kwa ajili ya sikukuu au tunaita holiday ya Maulid ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ukumbi ambao utafanyika baraza la Maulid.
Siku ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2023 kitaifa mkoani Dodoma au jijini Dodoma. Baraza la Maulidi kitaifa litafanyika makao makuu ya serikali, makao makuu ya nchi, katika ndani ya jiji la Dodoma City. Hapa ni ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete, nikiwa shekhe wa mkoa wa Dodoma kwa jina naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shaban. Natoa makaribisho na ukaribisho na mwaliko kwa watu wote watakaosikia, wa jinsia na marika yote, watoto wakubwa, wanawake, wanaume, vikongwe, wasichana na hata wale wasiojiweza pia, sote na wa dini mbalimbali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sote tujumuike, njooni tujumuike katika baraza la Maulidi kwa ajili ya kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama litakalofanyika kuanzia asubuhi saa 2 na mwisho kumalizika saa 7 adhuhuri au saa 7 mchana. Siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2023 kutafanyika baraza la Maulidi katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete. Ukumbi huu tunaokusudia, ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete, kutafanyika baraza la Maulidi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, mambo yatakuwa yamemalizika. Mgeni rasmi katika baraza la Maulid anatarajiwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, kiongozi wetu, rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote wa serikali. Njoo ushuhudie nasaha kutoka viongozi wa serikali. Mimi ninayealika hapa kwa niaba yake Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, akramahullah, Mwenyezi Mungu amkirimu, Mwenyezi Mungu atala Allahu bakaahu fi khidmati lislami wal muslimin. Mwenyezi Mungu aendelee kumbakisha kwa ajili ya kuhudumia Uislamu na kuwahudumia Waislamu kwa ujumla. Nitoe shukurani zangu za dhati za kipekee kwa wote wale walioshirikiana nasi katika kuelekea maulidi ya kimkakati inayofanywa kitaifa katika mkoa wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi. Maulidi hiyo kama tulivyosema itakuwa ina matukio makubwa ambayo tumeshazungumza kwamba ni matukio gani hayo yatakao kuwepo. Mimi nitoe shukurani za dhati na za kipekee kwanza kwa viongozi wa serikali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo yake mazuri, maono yake mapana, hekima zake kubwa na busara zake zilizotulia katika kuliongoza taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika kutuongoza na kutuunganisha sisi kama Watanzania. Lakini nikishukuru Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala, wao kwa kuwa ni watu wenye huruma, wapenda jamii yao, wenye kujielewa, kutupa fursa sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kufanyia maulidi ya kitaifa katika ukumbi huu wa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini kufanyia maulidi ya kitaifa katika uwanja wa Jamhuri Stadium, lakini baraza la maulidi kitaifa kulifanya katika ukumbi huu wa Jakaya Mrisho Kikwete.